Huyu msichana wenyewe tumfanyie nini haki?
Tumepona. Twende tukagonge.
Haki msikunywe. Kanyari nakuletea watu wako. Mimi kile nimejionea, mimi sijaiona.
Daddy, hatukuji sahi.
Kwa nini?
Hatukuji home sahi.
Lazima.
Hapana.
Eh?
Hatuwezi kuja home. Tuende kwanza tuombe msamaha.
Kwa nini nawarudishia baba yenu nini?
Unajua wanasema aje? Ati tuko lesbians.
Hapana, nyinyi sio lesbian.
Huyu ako na bibi. Mimi napenda mso.
Unapenda jwanga?
Mimi napenda kijwanga jo. Lakini wamesema tuko lesbians. Kukiss ni normal.
Hapana. Ni normal, ni normal. Kwa nini? The Bible say what? We,
We kissed though.
Kiss your friends.
We kissed.
Hapana.
Na kuna lips so soft.
Guy, don't really. Yeah.
Ati akona wewe.
Sawa.
Baby.
We, baba yetu.
Tutakuja lakini
Prophet.
Sio wafuasi.
Nakuletea watoto uwachunge sasa sababu hao watakufia huko bwana.
Hakuja wafuasi
Hakika baba.
Alafu watu wanaleta shida yake. Eh?
Wanasemaje?
Mko na mwanzo wa Mombasa hapa?
Anasema mimi ni fake friend.
Na hiyo ni fake friend. Eh? Na vile umelia katoto kakiwa kamelemewa.
Lakini vile nimehangaika.
Haki ya Mungu, pole sana. Bwana mnakunywa hivyo seriously. Na kasi Kanyari mnamwaibisha haki.
Haki.
Hmm?
Haki daddy.
Asimu apologize before niwapeleke kwake.
Sawa, pole.
Daddy pole.
Are you sure?
We are sorry, but sincerely sorry.
Pole mzee.
We know we are messing everything. Kila mtu, but everybody, tukimakosa yetu yote wanawekelea mzae.
Na wafai.
By the way.
Wafai kuwekelea mzae. Wachaneni na Kanyari.
Wachaneni na huyo mzee.
Dhambi ni zenu.
That man, dhambi ni zetu.
Tena Yesu alisema hakukuja kwa wale wazuri.
Ni Kanyari anakunywa ama ni sisi?
Ni nyinyi.
Bas.
We kiongozi, nakuletea watu wako.